Mtazamaji wa kituo chetu cha One Media, leo tumekuandalia makala ambayo ni muhimu kabisa. Tuko na wageni ndani ya nyumba ambao tunataka kuzungumzia swala zito ambalo limepata kugonga vichwa vya watu wengi na ndoa zinaendelea kuvunjika. Wacha wajitambulishe, alafu kisha tuendelee na swala zima.
Majina ni Sam Efron.
Mimi majina yangu naitwa Kiaba.
Swala lenyewe ni kwamba katika ndoa kwa watu ni wawili, bibi na bwana. Je, ni vizuri hawa watu wawili wakaweza kushare simu moja ama si vizuri? Kwa sababu tumepata katika ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya simu. Nikianza
Sioni mimi sababu ya kuwa hao kila mmoja awe private kivyake. Sababu hao watu waliamua mwanzo, sisi wacha tuwe relationship. Being in a relationship ama kwa marriage pia inamaanisha being one people. Sasa one thing is how can one thing be apart na mmoja akuwe na private privacy yake, mwingine privacy yake? How can that be? The only thing we can pengine mimi nasema watu wanafaa kuwa wote at one thing, hakuna privacy ya mtu.
Je, una maoni gani?
Kabla watu wapatane, communication is key. Kama una tashwishi ama una wasiwasi kuhusu na bwanako, muulize, pate clarification, akueleze kile ambacho anataka kujua instead of you going ahead, that is invading in someone's privacy. And it's a right. Sawa, it's an individual right. Kila mtu ako na right of privacy. You're not supposed to invade in someone's privacy. Hata kama yeye ni bwana. If hajakupatia ruhusa ya kuaccess hiyo simu, don't access it.
Na unasemaje hilo swala?
Hilo swala mimi nasema hiyo privacy si sawa ya kuwa eti wewe ni mtu kwamba wewe ni bibi ya mtu uwe na privacy. As long wewe ni bwana yake ama wewe ni bibi yake, hiyo kitu imekuwa tu ni kama ni mtu mmoja. 'Cause tunasemekana mtu kama umeolewa ama kuna mahusiano umekuwa tuko kama kitu kimoja, kama ni bond. So as a bond, wewe ni sema kuna privacy na wewe ni kama mimi ndio ni mimi nimekuwa inaonekana ni kama mimi nimekuwa kitu kimoja na yule, so bibi yangu siwezi mficha. So hiyo nasema hiyo privacy si sawa iwe ni kuwe na open.
Kise, unajua Sara angejua ule mpango kwamba Abraham anaenda kumtoa Isaka, unajua huo mpango haungekuwa kabisa na ungevunja hii ndoa kabisa. Na naweza pata kwamba ili kwamba ile ndoa iendelee na ule mpango wa Mungu uendelee, ilibidi Abraham amfiche sana Sara asijue, maana angejua mpango wa Mungu sana. Na labda alijua baada ya kwamba fanyika, labda aliambiwa na Isaac, lakini pale primary angeambiwa angevuruga. Ndio nasema kwamba privacy ni muhimu sana. Privacy iko kwa ajili ya kujenga hii familia iendelee. Kuna vitu zingine mnaweza share, lakini kuna vitu zingine bibi yako ama wewe bwanake, huyo bibi yako anaweza kuficha kwa sababu anaona hivi nikimfunua hivi bwanangu anaweza niacha, ama wewe bwana nikimfunua kwa bibi yangu hivi unaweza leta matatizo. Kwa hivyo vinakuwa ili safeguard ile relationship.
Ndio maswali. Sisi huwa ameleta story ya Abraham na Sara. Sasa ni maswali. Sasa Sara angejua kwa ule mpango wa Mungu ulikuwa tofauti vile yeye alikuwa labda hajui. Ingeharibu ndoa ama ingeharibu mpango wa Mungu?
Ingeharibu ndoa na mpango wa Mungu,
Ah, ngoja tuulize, ingeharibu ndoa kivipi?
maana mtoto ni huyo peke yake na anaenda kuliwa. Sasa si itakuwaje hapo?
Angechukua mtoto wake na aende na hiyo ndoa.
Angechukua mtoto wake na angeenda, ndoa ingeishia hapo sababu
So ndoa ingeishia hapo sababu ya mtoto. What if angekataa kuwa mtoto asichukuliwe?
ndoa, mpango wa Mungu ungetibuka sasa.
Sasa mpango wa Mungu na ndoa ni vitu viwili tofauti.
Siku zote huwezi shindana na mwanamke. Siku zote mwanamke ako na akili mbele yako. Nikiamua kutoka na mtoto hapa hutatusikia.
Lakini mimi naona haina muhimu hiyo, kwa sababu hii privacy inaonekana sasa, ukiweka privacy hakuna kuaminiana. Kama mnaaminiana na hiyo kitu iko sawa na hiyo ndio iko sawa, hakuna mambo ya privacy.
Hiyo hakuna.
Unajua
Privacy comes with respect and trust. If you respect your partner, trust your partner, there is no single day you think of going through their self.
So hakuna privacy. Umeagree kwa
Eh.
Privacy iko. Privacy iko.
You trust that person.
If you trust that person, listen, if you
Why are you keeping this?
Yes.
trust, my phone might not be having a password or rather nothing, but my partner will not go through my phone because trust and respect the privacy. This is my personal stuff. It's my personal thing.
Basically, the privacy, you're not talking about the phone. Okay, phone is ni gadget, one of them.
We are talking about privacy in a relationship, right? And that's why I said when it comes to a relationship, privacy comes hand in hand with respect and trust. If you trust me as your partner, if you respect me as your partner, you will not go through my phone for whatever reason. If there's anything you want to know about my phone, will ask for permission from me. I grant you that permission to access my phone. That means this is a private asset. It belongs to me and me alone.
Why do I have to borrow a permission if everything we share is ours?
Excuse me.
Now, you trust me, ndio, now, trust me.
You share everything, right? You share everything, right?
Why do you trust me?
Okay, but you share everything, right? Do you wear bras?
Exactly, we are one. I don't.
And you're in a relationship, right?
Yes.
And that's your wife. Why don't you share a bra with your wife?
That's her needy thing.
It's a personal thing.
Am I becoming one of your personal items?
Ngoja.
Go there. Get married. Am I becoming one of your personal items?
You are not an item. You are
So mimi na tumeshaingia kwa relationship. I'm your husband, sio?
Yes.
Mimi nakuwa bra.
Wewe haukui bra. Kuna boundaries.
We can't share.
Kuna boundaries. Kuna boundaries.
Exactly. Means mimi siwezi kwenda kukununulia kitu wewe ni bibi yangu.
You can go buy me anything, whatever you want to buy me. Sawa?
Which means we are one.
Yes, we are one. We are one, we are one flesh, we are one whatever, but there must be privacy.
Why kuna privacy? Privacy ya kazi gani? Do you prefer uje unaambie, "Okay, I'm your boyfriend ama your husband"? Do you prefer uje unaambie he was disturbing me but nimemblock, ama this person is disturbing me, nifanye aje? What do you prefer?
Ninakuja nikwambie he was disturbing me, nimemblock.
So that means umechagua ile.
Yes.
Alikuwa anakusumbua.
Yes.
Mbona usinipate useme huyu mtu ananisumbua nifanye aje?
Am I a kid? I can't reason. I can't decide on my own.
Mbona umemblock?
I must come to you for decision.
Okay, mbona umemblock?
Nimemblock kwa sababu ananisumbua, right?
Okay.
He's invading in my privacy firstly, and I do not want that person to be in my life.
So like wewe pia umejua kuwa you are somebody is something.
Nimemblock. No, I didn't do that for a man. I did it for myself. Nimemblock kwa sababu sitaki aniongelee. Sijamblock kwa sababu bwanangu atajua mtu ananiongelesha.
Why, wewe unajaribu kusema umemblock ya kusumbua, watu kwa kusumbua.
Kama ananisumbua and I'm interested, why? Mbona ni block? Sitaendelea.
How can you be interested if you're somebody else's property?
Excuse me. You knowing or not knowing, it's also a decision. If I decide you will know, you will. If I decide you won't know, you will never, ever.
Na labda kama nipate picha kamili, ukiangalia labda swala la simu, sema kama ni mambo ya kufanya kazi, tunaona kama ni mambo ya kufanya kazi na ni mambo ya kazi, si lazima kuwe na simu ya kazini mbali na ile ambayo labda mtoto wako anatumia mkashare hizo vitu, ama hapo mkoje?
Ile ndo
Okay. There's a possibility for that, sawa? There's a possibility for that. Lakini most people prefer to have the because kuna wale watu wenye they fancy having several phones, you know. And there are those people who are, they just want to access one. Sawa? So if you have one phone and you're using that phone for your job, for your social activities, for family and everything. Sawa sawa. Your wife also has their own phone. Mbona kuja ashike simu yangu?
Sema kuwa unaweka secret yako wewe na wewe ni bibi ya mtu, kunamaanisha kuna kitu hapo unaficha kati ya wewe na huyo, si ndio?
Nataka
Ni
Siri ni ya kazi
kukujibu.
kwa nini ufiche?
gani? Kwa relationship siri ni ya
Naomba kukujibu.
Ngoja,
kazi gani?
Naomba mimi ni mwanamke, naomba kukujibu.
ngoja, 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 ngoja kidogo. Alafu hii ndoa itakuwa iko sawa kulingana na wewe unaficha mambo yake na yeye anaficha mambo yake, ama itakuwa iko sawa? Kwa sababu naona hapa kutakuwa kuna utata, kwa sababu wewe uko na privacy yako na yeye kuna privacy.
And
Kwa hivyo hawezi kuassess wewe kama wife wake, ama wewe huwezi assess mume wako venye yuko, si ndio?
If you see a threat coming, sawa? If you see a threat coming and you can handle it, go ahead and do it. Sawa. Mwanaume akipata mwanamke, huwa kuna vitu vingi sana ameangalia. One of them is intellectual. How much you can reason. There are some things you can just reason and decide and take action. Na umalizane nazo. There are some things you have to involve your spouse. Sawa sawa. Ni kama tu kama vile ndani ya nyumba. Unaona vile umesema, mimi kwa mfano mtu amenifuata ama mtu ameingia kwa inbox yangu ananitext. Sawa? Na mimi nimeona hakuna haja mimi niambie bwanangu kuna mtu amenitext. Na hapa kwa hii simu kuna option ya kublock huyu mtu na hii story iishe. Na kublock na kudelete story na iishe. That is why it's my phone. That is why I can decide on my own. There's some things I cannot decide without involving a spouse. And there are some things I can just go ahead and decide. Na saizi huyu Francis anitongoze mimi. Mimi Francis simtaki. Niondoke hapa niende kwa bwanangu ama kwa boyfriend yangu, niende mwambie basi baby, Francis yanitongoza. Alafu baby sasa aniambie, sasa baby sasa nije na baby hapa. Tuje kwa Francis. Is that not embarrassing?
Sawa, what What you're talking is a point.
Is it not embarrassing?
This is another big question. What is the password for?
Haya. Ngoja, ngoja kidogo.
What is the password for?
Okay, I'll answer you.
Ukiingia kwa relationship, what is it you are hiding?
I'll answer you that question. What is the password for, right?
Why, why?
Okay, fine.
Yes.
There are some people who are not disciplined.
Hakuna cha some people, talk as you.
Wait, there are some people who are not There are some people who are not disciplined.
Hiyo discussing. Hakuna cha some people.
Unaongea kuhusu privacy.
This is my phone, right?
Exactly. Yeah, that's Uh-huh.
This is my phone, right? I live with a spouse in my house, si ndio? But remember, I also go outside. Listen, Wait, let me give you a good example.
What do you mean? What do you mean?
Maybe I'm seated here, right?
Going outside, what do you mean?
Wait, maybe I'm seated here. I'm at my workplace. I'm in my office, right? If I decide to leave my phone right there, right? Sawa. Nimeacha simu yangu hapa.
Yeah, umeacha.
Then Neema comes, achukue hii simu, aingie, aanze kuangalia message zangu, aanze kuangalia photos zangu and all that. That is the reason as to why I have a password.
Okay, madam.
not for my partner, not to hide things from my partner.
Sit down, sit down, let's discuss. Which means you have the password, si ndio? That means your husband has to know the password.
Yeah,
Mtu mwingine hajui.
Wait.
Mtu mwingine hajui.
Yes, your husband can know the password.
You are doing it maybe if I come, sipati
If he asks for it.
He has to know. Hakuna ya, he has to know.
Not he has Who do not want to know.
What is it you are hiding in?
There are some men who don't want to know.
What is it you are hiding
There are some men who do not want to know, by the way. Yeah, there are some men who do not want to know. Yes.
Naona hapa Kidogo.
Wako. Kuna wanaume hawataki kujua what you do.
They don't care. If they don't care, they don't love.
No.
They are using it.
Exactly.
Mimi nakwambia.
Kidogo hapo.
Kuna watu walisema love is jealous. If there's no jealous, my friend, there's no love.
And there's stupid, stupid jealousy.
And if there's no jealous, there's no
So you have to determine what kind of jealousy.
Which exactly means if you need a password, he needs to know why.
There's stupid
Sawa, if it's about hiyo matter umesema mtu mwingine anakuja kuchukua, which means only you and him knows the password.
Yes, yeah.
Listen.
Na yeye, as exactly umesema,
Obvious that your partner knows. Ukishinda huko nje kuna watu hawasikii wanashika simu.
Umesema kuna mtu anaweza kutongoza bahati mbaya na humtaki, si ndio? He's so good in mind, anajua like, oh, huyu ni bibi yangu au hamtaki. He can understand. He knows why. Anajua hata yeye ana msichana mzuri na vile alikupata, kuna watu pia anataka kukupata. Unaelewa? So anajua he's jealous.
It will break everything.
Kidogo hapo.
Listen, it's gonna break everything.
It will never break. Mimi niko na akili na
Wanaume watakatia bibi yako every single day. You know, whatever you saw in that woman is what other men are seeing outside.
We know that will happen.
So the moment you are going through that phone, utashikwa na heartbreak yenye haiko. 'Cause mimi utashika simu yangu nimetongozwa saa hii, hata sijakwambia, hata sija delete. Useme na cheat.
Hakuna kucheat, I will ask you the story. Useme we tunatatua, that's why kuna reason why watu kukaa kwa wakatatua.
Kidogo. Si tunaongelea privacy.
Tunaongelea
general. Privacy ya simu, either ibomoe ama ijenge. Hiyo ni ukweli. Kama nilivyokuwa naelezea, simu kuna siri nyingine ni obvious, yeye atatumia akili tu, asema huyu labda ananitafuta tangu labda, na anajua kwamba wewe niko na bwanangu, huyu atasema ngoja ni delete. Kwa delete, labda bahati mbaya ametoka, ameenda mahali pengine, bwanake amekuja ameona. Yeye kwa sababu hatumii akili, labda aanze kuvuruga, sema huyu ni nani, mbona anakufuatilia sana, mbona maswali anakuuliza hivi hivi, kuna nini hapa?
Unaona, hatataka kutumia akili before ajieleze, huyu amepanda tayari, amevunja tayari, kwa sababu ameingilia kitu ambacho ni cellphone, ni private. Ameingilia huko, ameona kitu ambacho kinaendelea huko, akashindwa kujizuia, akavunja uhusiano. Kuna mgogoro ambao sasa ni kusuluhishwa. Sasa mgogoro kusuluhishwa, naenda huyu akubali ama huyu akatae. Unaona sasa, unajua Delila na Samson,
Kwa Biblia mind, kwa Biblia hakukuwa na simu.
Nyamaza, Si tunaangalia private in general.
Hakuna mahali mtu anakuwa anapewa simu. In general, but anafaa tuwe mfano hai.
Mfano huo hai.
Kwa Biblia hakuna simu.
Delila alibembeleza sana Samson mpaka akajua siri ya nguvu za Samson. Mwisho ilikuwa ni si alizikata hizo nywele. Mwishowe si Samson alishinda. Unaona sasa?
Mwanamke hafai kuambiwa kila kitu, hafai kujua kila kitu cha mume wake.
Vitu zingine si vya kuexpose kila kila wakati. Unaona? Samson alilinda sana hiyo siri, lakini mwishowe alipoifungua si alikuwa wiki mpaka akafungwa mpaka akatobolewa macho.
Uliza hivi.
Unaona siri.
Let me ask. About privacy. Ametoa mfano wa Biblia. I want to ask him. Do you want to mean Adam and Eve, Eve alikuwa hajui kwa ile tunda alifai kuliwa?
Eve alikuwa anajua kabisa siri, Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua. So it was very open. Why was it open?
Si kwamba ukila utakufa.
Hapana, ilikuwa open kwa sababu Mungu alijua Adamu anaweza enda kula hiyo tunda kipopote. So akamuona hiyo kitu ikakuwa kila mtu ajue ndo asiende. So akashauriwa.
Na bado akaenda. Tunaona bado akaenda.
Angalia.
She's a woman.
Which exactly means
Whatever you do bado atafanya.
Ngoja bado.
Which exactly means privacy.
Hata ukiangalia simu bado
Hello, privacy should be there.
Kidogo,
Should be there. Mwenye anaamua kufanya ya nje ni yeye.
Kidogo.
Haya, ngoja ngoja.
Kidogo kidogo.
It should be there. Biblically, tukishaoana we become one body.
Nijibu tu hapo hivyo.
In terms of body, yes, we are one. But other things we are not.
Bado hamjanijibu swali langu.
Inamaanisha nini? One body, we share everything.
Hilo swali lako bado hatujaelewa.
Hamjajibu swali yangu.
Tuna share, tuna share. How do you know I'm not sharing?
Hawajajibu swali
How do you know?
Atakuto.
How do you know? How sure are you? How sure are you?
Hamjajibu swali yangu.
I can
Sikiza. Hilo swali lako, mimi niko na siri halafu nisijue. Kivipi sasa?
Sasa the same same. Wewe umeoa mtu, si ndio? Na umekuwa mtu kitu kimoja. So wewe hafai kuwa wewe hajui siri yako.
Anajua.
Hata yeye anajua ni kweli hiyo ni wazi.
Mbona si sasa tumekuwa Sasa kumaanisha yeye pia ajue.
That means privacy. Hakuna kwa ndoa.
Maisha yako hakuna privacy.
Haya, ngoja aliuliza swali.
Ukipatwa na shida, unaambia partner wako ama uambii?
Hiyo ni unamwambia juu si lazima.
Hakuna privacy, si ndio? Tunasaidiana. So si wewe mwenyewe umeona hakuna.
Kwa nini
Unaona sasa hakuna.
Hakuna.
Privacy lazima iwe moja basi. Kwa sababu kwa Adamu na Hawa huyu.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kunoga noga kwa huu mjadala. Kama una maoni yako, fikra zako na usemi wako, usikose kudondosha ujumbe wako hapo, ujue ni lipi ambalo linaendelea. Tuendelee.
Siri ilikuwa ya nani? Ya yeye na Adamu. Kumaanisha hapo kuna privacy ambayo anafaa asijue kabisa. Unapata shetani alikuendeleza kushawishi au kwa hiari yake mwenyewe, kwa hiari yake mwenyewe
Napenda vile umesema. Hiyo Kiswahili imetumika mahali pazuri kwa hiari yake mwenyewe.
akaamua kuvunja ile bila Adamu kujua.
Bila Adamu kujua.
Sasa ngoja ngoja ngoja,
Kumaanisha kuna siri alikuwa anaifanya. Kwa mtazamo wa mwisho wa hilo ambalo nataka kukiongea, labda conclusion ya kitu ambacho nataka kukiongea ni kwamba baada ya hayo matukio ya kulila tunda pale mbele, je, kuna yapi yaliyotukia, yako positive ama yako negative?
Yalikuwa negative mwisho wake, maana alivunja siri, wakala tunda, wakatimuliwa pale Edeni, wakaondolewa.
Yalikuwa
Kumaanisha wasingekuwa wamevunja ile siri ya kwamba wasilile tunda, wangelikuwa wanaishi vizuri.
Angalia katika hiyo historia ni kwamba Adamu hakuelezwa kama tunda anaenda kulila, na baada ya hapo tunapata matokeo yalikuwa ni negative. Hii inanipatia picha ya kuwa ukiweka privacy mambo yataharibika, kwa sababu kama watu wawili wamepewa nafasi ya kuishi pamoja, basi hawa watu waweze kupeana mizigo na kufanya mambo
Ukiweka privacy.
Sawa sawa, sawa sawa, nimekupata vizuri.
mambo mengi huwa yanafanyika hata katika ndoa. Unapata kama ni mwanamke anaenda Kwa mikopo ya kisirisiri, alafu kule mambo yakichipuka, anadaiwa deni, labda ni pesa zimeibwa, anarudi kwa mumewe, kisha anasema kuwa alikopesha pesa na hajarudishiwa, inakuwa vurugu. Naona ama kama ni pesa alikopa, alafu baadaye bwana anatakiwa kulipa ile pesa na hakujua huu mpango wa kukopa hizi pesa ulikwenda wapi. Sasa unapata mambo yanakuwa magumu. Haya.
This would be my conclusion. I'm standing there.
Okay.
A phone is supposed to be a private. Sawa sawa. Because in marriage, mwanamke kama harespect bwanake, hiyo ndoa itaendelea? So if you do not want privacy, okay? You know, if you, yeah, you do not want privacy, right? But your husband do not want to touch their phone. You touch. Respect your husband. Respect the fact that he doesn't want to touch their
Lakini ataishi kama hana amani?
Ana amani ama hana amani, wewe you played your role, you played your part. Umemheshimu, umemrespect.
Mbona hataki
There is communication. In relationship, in marriage, there is open communication. Not to need to break your relationship or break your marriage only in the name of there is no privacy, a phone should be accessed by both spouses. No. I believe in open communication.
Asante Asante, Asante kwa kuongea hayo.
Ongeeni mwelewane.
Acha tupate neno la mwisho hapa na hapa na hapa, maana muda umenipa kisogo.
Ah, mimi yangu si mengi. As we are concluding, this is what I have to say. No privacy, no relationship. It's done. Labda huyu aseme vile atasema.
Privacy is very important.
Kila mmoja awe na open kwa mwenzake, hiyo ndoa itadumu.
Naam, asanteni sana kwa muda wenu kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha huu mjadala wa siku ya leo. Ni kwamba basi, mpenzi mtazamaji, kati ya yote ambayo tumeenda kusikilizia, umepata kuona, umepata hivyo. Basi, kama una maoni yako, usikose kudondosha SMS yako ili tuongee zaidi. Basi ni kwamba katika haya yote ambayo tumeyazungumza, basi privacy mazee, wa ni kubaya privacy. Asanteni sana, mimi nimekuwa wenu MTA2Z na hii ni One Media.